Mimi siombi kwamba
Uwatoe katika ulimwengu,
uwatoe katika ulimwengu,
bali uwalinde na yule mwovu.
bali uwalinde na yule mwovu. Sasa tupigie makofi yetu. Anasema mimi siombi kwamba watoe wapi? Watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Tukasema siku ile kuna mwovu, kumbe kuna mwovu, si ndio? Huyu mwovu kazi yake ni nini? Kazi yake ni kutafuta kutushambulia na kutuharibu. Kazi kubwa ya mwovu ni kutushambulia. Adui mwovu, shetani, anatafuta kutushambulia na kutuharibu. Leo nataka tujifunze kwa nini tunalindwa na nguvu ya Mungu. Kwa nini tulindwe? Kwa nini tulindwe? Kwa nini tulindwe? Anasema siombi waondoe au siombi watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kitabu kile cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, mstari ule wa 5. Ifika naweza kusoma. Inasemaje? Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 5.
Nanyi
Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
mnalindwa na nguvu za kwa njia ya hata mpate wokovu
hata mpate wokovu
ulio tayari kufunuliwa.
ulio tayari kufanyaje? Kufunuliwa. Anasema mnalindwa na nguvu za Mungu. Kumbe kuna nguvu za Mungu. Yaani kwenye maisha haya unapotembea ujue kabisa kuna nguvu za nani? Za Mungu. Na hizi nguvu za Mungu zinakulinda, zinakulinda kwa njia ya imani. Maana yake ni nguvu zisizoonekana, lakini lazima uamini ya kwamba zipo, zinakulinda. Nguvu za Mungu zipo, ni nguvu ambazo zinatulinda, ni nguvu zisizoonekana, lakini ni nguvu zinazotulinda, zinatulinda. Petro anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani ndio inatufanya tujue ya kwamba nguvu za Mungu zipo na zinatulinda. Hakuna mahala kuna maaskari ambao wanatulinda sisi, lakini rohoni kuna maaskari wanatuzunguka, wanatulinda. Hakuna mahala kuna mabodyguard wanatulinda, lakini rohoni tunajua ya kwamba kuna mabodyguard wanatulinda. Tunalindwa na malaika. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Jambo la kwanza, njia pekee ya kujua tunalindwa na nguvu za Mungu ni njia ya imani. Hiyo ndiyo njia rahisi zaidi ya kujua ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinapotulinda, zinatulinda dhidi ya magonjwa. Hatuwezi kuugua ugua. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake magonjwa hayawezi yakatufikia, ajali haiwezi ikatufikia, mabaya hayawezi yakatufikia. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba nguvu za Mungu zinatulinda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nguvu za Mungu zinatulinda, kutulinda dhidi ya nguvu za shetani au nguvu za giza. Mahali popote palipo na nguvu za giza, Ikiwa tuna nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinatufanya tuwe salama. Lakini lazima uamini, lazima uamini ya kwamba nguvu za Mungu zipo, zinanilinda. Lazima ufanyeje? Uamini nguvu za Mungu zipo, zinanilinda. Usipoamini ya kwamba ziko nguvu za Mungu, huwezi kuona ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Halo, Bwana asifiwe sana. Usipoamini ya kwamba Mungu anakulinda, maana yake huwezi kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Huwezi ukaona ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu hauamini ya kwamba Mungu anakulinda. Imani imejikita kwenye mambo mawili. Imani imejikita kwenye mambo mawili. Kitabu cha Waebrania. Imani imejikita kwenye mambo mawili. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Imani imejikita kwenye mambo makuu mawili. Imani imejikita kwenye mambo makuu mawili. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasemaje?
Basi imani
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni mabaya na
ni bayana
ya mambo yasiyoonekana.
ya mambo yasiyoonekana. Jambo la kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Maana yake nini? Anaposema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, maana yake tunakuwa na uhakika na mambo tunayoyatarajia ya kwamba yana usalama, lakini pia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wakati ambao tunakuwepo na hofu, tunakuwa bado tunajua ya kwamba imani inatulinda, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake nini? Maana yake unayaona mambo ambayo hayaonekani. Imani inayaona mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama. Ninasema na mtu hapa? Bwana asifiwe sana. Imani inayaona mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama. Imani inawaona maaskari wa kiroho ambao hawaonekani kwa macho ya nyama. Imani inaona ushindi kabla hatujaufikia. Ushindi tunaanza tunauona rohoni kabla hatujaufikia. Kwa hiyo imani ni kigezo cha muhimu sana. Imani ni kigezo chenye nguvu cha kutufanya sisi tufanikiwe katika chochote tunachokihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika na mambo unayoyatarajia. Uwe na uhakika na mambo unayoyatarajia. Uwe na uhakika. Ikiwa unatarajia ulinzi, lazima uwe na uhakika na ulinzi kutoka kwa Mungu. Ikiwa unatarajia, una uhakika na ulinzi wa kimungu, neema ya kimungu, lazima uwe na matarajio hayo. Anasema imani ni kuwa na hakika. Uhakika maana yake ni kitu ambacho lazima kiwe au kitu ambacho kipo. Uhakika ni kuwa na uhakika. Lakini imani pia ni bayana. Bayana maana yake ni ufunuo. Bayana ni ufunuo. Imani ni bayana au ni ufunuo wa mambo unayoyatarajia. Mambo unayoyatarajia. Unatarajia vitu gani? Si ndio wapendwa? Si ndio? Unatarajia nini? Hiyo ndiyo imani. Sasa swali kubwa, kwa nini tulindwe na nguvu za Mungu? Kwa nini tulindwe na nguvu za Mungu? Yesu anasema siombi uwaondoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Bali uwalinde na yule mwovu. Kwa nini tulindwe? Wakati mwingine tunaweza tukahusianisha na zile Sababu tulizozisema Ijumaa. Lakini hapa kwa nini tulindwe? Jambo la kwanza, tunalindwa kwa sababu sisi ni vyombo vya thamani tuliobeba vitu vya thamani au hazina za thamani kwa ajili ya Mungu. Tunalindwa dhidi ya nguvu za giza au dhidi ya mwovu Ibilisi kwa sababu sisi ni vyombo vya thamani tuliobeba vitu vya thamani au hazina za thamani kwa ajili ya Mungu. Tunalindwa. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. So hakuna mahali ambako watu wanaweza wakawekeza ulinzi ikiwa hakuna vitu vya thamani. Ukikuta kuna mlinzi mahali popote, maana yake hapo kuna kitu cha thamani ambacho watu wale wamekiwekea thamani. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo Mungu anatulinda kwa sababu amewekeza kwetu na ameweka kwetu. Kwanza sisi wenyewe ni vyombo vya thamani, lakini pia ndani yetu sasa amewekeza vitu vya thamani, vitu vya thamani kwa ajili ya kusudi lake. Ndiyo maana Mungu atahakikisha anakulinda uko salama, atahakikisha anakupa uzima, anakulinda dhidi ya magonjwa, anakulinda dhidi ya watu wabaya, anakulinda dhidi ya uharibifu, anakulinda dhidi ya mapepo. Anasema siombi watoe ulimwenguni, lakini naomba uwalinde dhidi ya yule mwovu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13. Mathayo sura ya 13 mstari wa 52. Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 52. Mathayo sura ya 13 mstari wa 52. Tunalindwa kwa sababu tumebeba hazina za thamani, hazina za heshima. Hapo lipo una vitu vya thamani ambavyo Mungu amekupa. Ndiyo maana Mungu atahakikisha haufi mapema. Ndiyo maana Mungu atahakikisha haufi mapema, hauuguiugui ovyo, hauuguiugui ovyo, wala kulialia ovyo. Ni kwa sababu Mungu anakulinda upate kuwa salama. Hebu nisomee Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 52.
Akawaambia
Akawaambia,
kwa sababu hiyo kila waandishi
kwa sababu hiyo kila mwandishi
wenye elimu ya ufalme
mwenye elimu ya ufalme